Wanaotoka kwenye nchi yao kwenda sehemu nyingine. Na alichokisema hapa ni kwamba katika hao watu milioni 41, 19 milioni walibaki barani Afrika, 17 milioni walitoka nje ya bara la Afrika na 55 milioni walienda kwenye sehemu zingine za walitoka kwenye sehemu tuseme milioni 5.5 walitoka kwenye nchi zingine wakaja Afrika. Na hizo sehemu ambazo walitokea ni bara za Europa, China na India. Kwa hiyo alichokielezea pia ni kwamba Afrika sasa hivi inaanza kuonekana pia ni sehemu ya wahamaji kuja, kwamba inaanza kuonekana ni sehemu nzuri ambako wahamaji wanaweza wakatoka nje wakaja, na amecite Europe, China na India wana increase interest ya kuja kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo Africa is seen as a desirable destination. Hiyo naona ni kitu kimoja kikubwa, kwa sababu watu wengi wanaona kwamba bara la Afrika sio, wanataka watoke nje ya bara la Afrika. Kumbe kuna watu wanaona kuna fursa ziko ndani ya bara la Afrika. Amebainisha baadhi ya, yani tunakuwa na tafakari zingine ambazo zinaonyesha kwamba labda jinsi tunavyowachukulia wahamiaji, na ameainisha kwenye utafiti wao jinsi wanavyoona wahamiaji. Kwa mfano, amesema kwamba baadhi ya nchi wanafikiria kwamba wahamaji wanasababisha hali ya watu kutokuajiriwa, lakini ameelezea kwamba kuna nchi baadhi zimeonyesha kwamba zimenufaika na watu hawa ambao ni wahamaji kukuja kwenye nchi yao. Kwa mfano, ameelezea Cote d'Ivoire ambayo ni Ivory Coast, anasema kuna asilimia 19 ya fedha zilizopatikana ni kutokana na watu ambao walihamia kwenye ile nchi. Rwanda pia ameelezea kwa kirefu kwamba kwa takwimu za mwaka 2012 ilionyesha kwamba wamenufaika kwa asilimia 13, na aliainisha kwamba kwa mfano kwenye nchi ya Rwanda wameangalia sekta ambayo labda kuna gap ya wataalam labda na wakawaajiri watu ambao wametoka nje, na pia wakatoa fursa kwa watu ambao wametoka nje. Alitoa mfano, nadhani wote mlisikia, ya mabenki kama KCB au taasisi mbalimbali. Kwa mfano kuna Nakumatt pia ni supermarket ambao wapo Rwanda, wameenda kule na wamenufaika. Wao ni wahamaji lakini wamepewa fursa ile wafanye biashara. Kwa hiyo nayo Rwanda kwa mwaka 2012 ilinufaika kwa asilimia 13 kwa watu ambao ni wahamaji. Afrika Kusini kwa takwimu za mwaka 2011 amesema ni asilimia 9. Kwa hiyo alisema kwamba hali hii inasaidia kunyanyua watu wengi kutoka kwenye umaskini. Ni wahamaji lakini wananufaika kwa kiasi fulani. Alafu anasema pia watu wengine wanafikiria kwamba wahamaji wakiwepo labda kuna kuwepo labda na labda kipato kinashuka, lakini alibainisha kwamba kutokana na utafiti wao wameona kwamba wahamaji wanainua hali ya uchumi katika sehemu mbalimbali, hasa katika sekta ya kilimo, katika ujenzi, katika migodi na katika pia sekta ya huduma.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.